Uchunguzi wa maiti uliofanyiwa mwili wa raia wa Pakistan Arshad Sharif umeonyesha kwamba mwanahabari huyo mpekuzi aliaga dunia kwa risasi kwenye bega lake na risasi nyingine kichwani. Hata hivyo, idara ya polisi imejikuta katika mashinikizo makubwa kutakiwa kutoa maelezo na ukweli haswa kuhusiana na mauaji hayo. Sharif aliuawa katika kaunti ya Kajiado na mwili wake kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo hapa Nairobi. Ngina Kirori na taarifa hiyo.
Barabara ya Magadi, kaunti ya Kajiado. Mara ya mwisho kabla ya kukata roho, mwanahabari mpekuzi Arshad Sharif mwenye umri 50 na mwananchi wa Pakistan, hapa ndipo alipokuwa. Sharif anadaiwa kutoroka Pakistan akihofia maisha yake. Alifika Kenya anapodaiwa kuanza kuchunguza ufisadi ambao umekuwa ukiendelezwa Pakistan. John Alanamu, mwanahabari kutoka Kenya, alikuwa mmoja wa wale Sharif alihoji kwa makala yake. Lakini siku ya Jumapili, Sharif akitoka Magadi pamoja na ndugu wa mbali walipata kizuizi cha maafisa wa polisi wa GSU kwenye barabara hii ya Magadi anapodaiwa kupoteza maisha kutokana na mrurutu wa risasi.
And when they dropped through, it prompted the GSU officers to act, because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniform, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured.
And this is a special case because he is a very famous, I should say, and a very senior journalist, very well known in Pakistan. My government, I've requested the government of Kenya to do an intensive investigation and to find out the reason behind it and obviously punish the culprits as well.
Taarifa kutoka idara ya polisi ya kitaifa inasema kwamba gari kwa nambari ya usajili KDG 200M ambalo Sharif na ndugu yake walikuwa wanatumia lilikuwa limefanana na gari lingine kwa nambari ya usajili KDJ 700F ambalo lilitumika kutekeleza wizi wa gari jingine tarehe 23 mwezi ya Oktoba.
It says that he has been shot, yeah, and it is a mishap that happened by the Kenyan police. In case of mistaken identity, this is what we have been told, that they were looking for some stolen car and they couldn't see the alphabet correctly.
Lakini haijawa wazi mbona polisi waliamua kuwafyatulia risasi na je, aina ya gari walilokuwa wakitafuta ilikuwa gani? Upasuaji wa mwili wa Sharif ulifanywa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Mkewe Sharif, Javeria Siddiq, kwa ujumbe wa kuvunja moyo kwenye mitandao ya kijamii alieleza kwamba alikuwa kampoteza rafiki, mume na mwanahabari tajika Arshad Sharif. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amesema kuwa tayari wamezungumza na rais wa Kenya Daktari William Ruto kuhusu mauaji ya Sharif na kwamba wamekubaliana uchunguzi wa kina utafanywa na haki kutendeka pamoja na kusafirisha mwili wa mwenda zake Pakistan. Sharif ameacha mke wake na watoto watano. Ngina Kirori, NTV.